Ni Front Page Recap, gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa ni maaskofu wafunguka, ujumbe wa kusamehe haki, watawala wakemea tabia ya chuki, ubinafsi katika jamii, wahimiza mshikamano kwa lengo la umoja wa kitaifa. Sanjari na habari picha ikiwaonyesha waumini wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Central Tanganyika Roho Mtakatifu jijini Dodoma wakiigiza mateso ya Yesu wakati wa ibada ya Ijumaa Kuu. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili. Siri TRA kukusanya trilioni 9.31 miezi mitatu ni katika ukurasa wa tatu. Mgomo wa daladala wa poa wasubiri kikao, habari zaidi ukurasa wa tatu. Waomba nguvu kutumika kufungua mlango wa Hormuz, habari ukurasa wa 17 wa gazeti Nipashe, ambalo upande wa juu limeandika Rais wa Komoro amtunuku nishani Balozi Saidi Yakubu ni katika ukurasa wa nne. Na polisi wapiga marufuku disco toto sikukuu Pasaka, habari ukurasa wa 18. Gazeti Uhuru kubwa ni Ijumaa Kuu ya Amani, maaskofu wakemea wanaojaribu kuivuruga tunu hiyo, wataka ilindwe, habari ukurasa wa pili. Sanjari na habari picha ikionyesha waumini wa dini ya Kikristo wakishiriki ibada ya Ijumaa Kuu katika kanisa la Mtakatifu Yosefu jijini Dar es Salaam. Uteuzi wa Profesa Kabudi gumzo nchini, wanazuoni wamchambua uwezo wake mkubwa, wasema rais amepata msaidizi makini na mzoefu, ukurasa wa pili. Mama Fatma Karume ataka viongozi wazalendo, ukurasa wa tatu. Rais Dr. Mwinyi aeleza faida ya kulinda amani, ukurasa wa tatu. Na upande wa juu gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika madaktari wafichua madhara ya kulala na simu karibu, habari ukurasa wa 14. Dimaige Outfit and Style ni wauzaji wa kodi za mavazi, na msimu huu wa Pasaka wana punguzo maalum. Ukitaka traki, ukitaka suruali za kawaida, pensi, jinzi, cadet, shati pamoja na viatu vyote vinapatikana dukani kwao, na hii ni kwa maduka yao ambayo yapo Ikwiriri, Rufiji, lakini pia Katoro, Geita. Sanjari na Chotara General Trading, huyu ni muuzaji wa vifaa vya umeme. Ukitaka friji, TV, spika, redio zote zinapatikana, lakini pia kama unahitaji rice cooker, blender, feni ndogo za ofisini, pasi, na kwa wale ambao wanahitaji mashine za umwagiliaji zote zinapatikana, mfano wa Mariama ama pia Mr UK. Chotara General Trading bei zao ni Kitonga na mikoani pia wanatuma. Gazeti Zanzibar Leo kubwa ni Dr. Mwinyi ahimiza kulindwa tunu ya amani, ujumbe wa umoja amani watawala katika ibada ya Ijumaa Kuu, habari ukurasa wa pili. Myanmar yapata rais mpya, habari ukurasa wa tisa. Nauli za panda, wananchi wahoji uhalali wake, upande wa juu limeandika wana mapinduzi wataendelea kuthaminiwa, habari ukurasa wa tatu. Na wazazi walezi simamieni jukumu la malezi, Hemed, habari ukurasa wa pili. Mwananchi Tanzania, habari kubwa ni mafuta ya paa na bosi wa EWURA, uteuzi wake watenguliwa siku moja baada ya kutangaza bei mpya zilizozua vilio nchi nzima. Wachambuzi waangazia sakata hilo wakibainisha kinachoweza kuwa nyuma ya pazia, kurasa wa nne na watano. Siri uteuzi wa Kabudi, uteuzi wa Kiziga wazua mjadala, ukurasa wa tano. Kuna habari picha ikiwaonyesha waumini wa kanisa la Injili la Kilutheri Tanzania KKKT wakiigiza mateso na kusulubiwa msalabani kwa Yesu Kristo wakati wa ibada ya Ijumaa Kuu iliyofanyika katika kanisa la Azania Front Dar es Salaam jana. Taifa kutopandisha bei ya gesi ni katika ukurasa wa tisa, ni katika ukurasa wa sita. Kikao cha wanaume chaibua mazito, habari ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi Tanzania, ambalo upande wa juu limeandika Rais Komoro amtunuku nishani Yakubu, habari ukurasa wa sita. Na Mwanahawa bint Ali nilivimba mdomo kisa kuimba, ukurasa wa 10. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu. Kama unahitaji mokasin, njumu, raba za kawaida ama gambut, zote zinapatikana, na hii ni kwa wanawake na wanaume, lakini pia watoto na watu wazima. Aina zote za viatu hizo.
Hizo zinapatikana Mhanza Enterprises. Hakuna kazi mbovu, wanauza bei ya jumla na bei ya rejareja, na hii ni kwa wateja wao ambao wapo Ikwiriri Center. Sanjari na Gent Bila Store. Gent kama Gent ni wauzaji wa kodi za mavazi, wana mavazi ya aina tofauti dukani kwao. Ukihitaji pensi, shati, kofia, traki, suruali za kawaida zote pia zinapatikana. Pia wana viatu, perfume, miwani pamoja na boxer za ndani za kiume. Bei zao ni nafuu na wana punguzo maalum katika sikukuu hii ya Pasaka. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia apongezwa kuteua mpinzani, Kabudi aahidi kuchapa kazi, wateule wapewa neno. Habari ukurasa wa 3. Yakubu aondoka na nishani Komoro ni nyingine ambayo unaipata katika gazeti hili, sanjari na habari picha ikimwonyesha rais wa Komoro Azali Assoumani akimvisha nishani ya taifa ya mwezi wa kijani aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini humo Saidi Yakub kutokana na mchango wake kwa taifa hilo baada ya kuhitimisha utumishi wake katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Bait Salam jijini Moroni, Komoro. Habari ukurasa wa 7. Bodi ya mikopo ya kusanya bilioni 60 miezi mitatu, ukurasa wa 3. Wakimbizi wakimbilia uraiani wa Sakwa, ukurasa wa 3. Viongozi wa dini wakataa migongano vita ni katika ukurasa wa 2. Upande wa juu Habari Leo limeandika Tanzania isigeukie mtego wa machafuko Afrika, ukurasa wa 4 na ukurasa wa 7. LATRA kuwanyuka wasafirishaji wanaogoma ni nyingine ambao unaipata humu ndani. Gazeti la Habari Leo limeandika REA yabakiza vitongoji 14,000 umeme kuwaka. Taifa Tanzania uzalendo kwanza, kubwa ni Tanzania yaitaka Afrika kupunguza utegemezi. Balozi Omar ahutubia mkutano wa 58 mawaziri wa fedha Moroko na kutaja mikakati ya kujinasua. Habari ukurasa wa 3. Soma ndani. EAC wanawake kushirikishwa katika masuala ya amani, ulinzi na usalama ni katika ukurasa wa 4. Polisi Songwe wachunguza tuhuma wanaume kuibiwa nyeti zao ni katika ukurasa wa 4. Tanzania Urusi za saini makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya uchukuzi. Habari ukurasa wa 16 wa gazeti la Taifa Tanzania, ambalo kwa juu limeandika wabunge kutumika kuitangaza sera ya mambo ya nje, ukurasa wa 2. Mbilinyi Liquor Store ni wauzaji wa vinywaji vinavyokupa furaha, wanauza bei ya jumla na rejareja. Maduka yao yapo Ikwiriri Terminal pamoja na Ikwiriri Kaunda, ambapo kuna ukumbi wa Eagle mjini, ambapo Jumapili ya Pasaka kuna show ya vita ya ma DJ ni kati ya DJ Hunter, DJ Santos na DJ Baraka, lakini pia watasindikizwa na matarumbeta ya Stino Sound Band pamoja na Kangamoko 2000 tu mlangoni. Mwana Spoti kubwa ni walete kati, Nsajigwa aonya Okelo anamchongea Pedro Yanga ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 12. Saa 12:30 jioni KMC Complex leo Jumamosi ni mechi kati ya Yanga ambayo ipo nafasi ya kwanza ya msimamo kwenye ligi kuu bara dhidi ya Prison ambayo ipo katika nafasi ya 15. Na mechi ya mwisho ya TPL walicheza Machi 12, 2026 uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambapo Prison alipigwa goli 1-0. Mwalimu anarekodi Simba SC ambapo saa 1 jioni kesho Jumapili watakiwasha na Azam FC. Ukurasa wa 3 kuna habari ambayo ina kichwa cha habari kwenye ukurasa wa mbele, tatizo Simba ni fei. Mayele Yanga anapokutana na Ronaldo ni nyingine ambayo unayopata humu. Lakini TPL leo Jumamosi, Mashujaa versus Pamba FC saa 10 kamili jioni, uwanja ni Lake Tanganyika. Katika ukurasa wa 18, De Zerbi kushuka na Spurs na Rio aipa Man United ujanja. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 19. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.